Pindi anapoweka maiti katika kaburi. Ikhwa fillah, yasikilize haya maneno kwa vizuri sana. Anasema ya kwamba Ibn Umar anasimulia hadithi hii ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi anapomweka maiti katika kaburi, anamaanisha ya kwamba jeneza linapotoka msikitini likielekezwa makaburini, watu wakifika maziarani, jeneza huwa linawekwa sehemu ya miguu katika kaburi lile, kisha ubao ukawa ni wenye kuwekwa chini ya jeneza kama lile. Na hii si katika asli wala si katika wajibu, ubao kuwekwa chini ya nini? Ya jeneza, bali imewekwa pale kwa sababu ya kurahisisha baada ya ubao unapohitajika. Lakini watu wasiwe ni wenye kugombana eti kwa sababu ubao umewekwa kando. La, hii si wajibu wala si katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ubao kukaa chini ya jeneza. Inawezekana ubao ukawa katika mchanga kule, watu wakampokea maiti wakamweka pale mahali anapostahili kuwekwa, kisha ukachukuliwa ubao ukafunikwa michanga ikaja baada ya ubao. Hivi ndivyo ilivyo. Au ukawekwa sehemu nyingine yoyote ambapo kwamba unapohitajika utapatikana, lakini watu wasiwe ni wenye kugombana maziarani baada ya ubao kuwekwa sehemu ambapo kwamba si chini ya jeneza. Ili halijathubutu kwa Mtume wala si katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yale yapo kwa sababu ya kurahisisha pindi ubao unapohitajika. Sasa anasema Ibn Umar, wakati Mtume anapokea maiti, jeneza limeshawekwa sehemu kama ile. Sasa maiti inatolewa na wale watu ambao kwamba wako juu, upande wa kulia na upande wa kushoto, wanampokea maiti wakimpeleka chini ya kaburi ambao ndani pia huwa kuna watu wanapokea maiti kama ile. Sasa pale, ikhwa fillah, kuna maneno ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiyasema maneno kama haya. Ibn Umar anaelezea katika hadithi, anasema qala, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema maneno haya, bismillahi wa ala millati rasulillah. Yuanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akasema wa ala millati rasulillah au wa ala sunnati rasulillah. Haya ndiyo maneno ambayo kwamba akiyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumpokea maiti kumweka katika mwanandani. Na katika maneno haya, ikhwa fillah, angalia hadithi ilivyokuja. Anasema ya kwamba bismillahi wa ala millati rasulillah, lakini hakusema sallallahu alaihi wasallam. Hayakuja katika mfumo kama huu, bali yameishilia maneno haya katika ala millati rasulillah au ala sunnati rasulillah. Vipi leo Waislamu tumeweza kuyaondoa maneno kama haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyazungumza maneno kama haya au akiyasema mambo kama haya, tukaweka mambo ambayo kwamba hayajawekwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa watu wanapomteremsha maiti na wanaompokea, watu wanampokea na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabii, Allahumma salli wa sallim alayhi. Sallu ala rasul, Allahumma salli wa sallim alayhi. Katika kaburi ambalo kwamba au maiti anapoteremshwa katika kaburi lake kama lile. Haya mambo yametolewa na nani? Au yametoka wapi? Au yule aliyeyaleta ni nani? Tumeshawahi kujiuliza masuala kama haya. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweka jambo kama hili, tufahamu ya kwamba hii ina faida kwetu sisi ambao kwamba tumepokea maiti ile, vile vile pia inamsaidia yule maiti yetu ambayo kwamba tunamhifadhi sehemu kama ile au tunamweka sehemu kama ile. Sasa vipi leo tunaenda kuweka kitu ambacho kwamba hakitamnufaisha maiti yetu kama yule, kisha tunasema tunawapenda maiti zetu? Hatuwapendi maiti zetu kwa sababu bado hatujawatendea haki. Miongoni mwa haki ambazo kwamba ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwafanyia maiti zetu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbil alamin wal aqibati lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ikhwa fillah, Hadithi iliyosimuliwa na Umar ibn Khattab. Mpokezi wa hadithi hii anasema wa fi riwaya an sunnati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na katika riwaya mapokezi au katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Tirmidhi, anasema al-Imam Tirmidhi, hadha hadithun hasan, hakika au hadithi hii ni hadithi nzuri ambayo kwamba Muislamu anafaa aichukue na kuifanyia kazi wakati wa kumpokea maiti, kumweka katika kaburi lake kama lile. Kwa hiyo ndugu Waislamu, haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumpokea maiti, kumweka katika mwanandani au katika kaburi lake kama lile. Tunamsemea maneno haya kwa wale ambao kwamba wanampokea maiti, bismillahi wa ala millati rasulillah au bismillahi wa ala sunnati rasulillah. Na sisi ambao kwamba tuko juu tumependekezwa kukithirisha dua kumwombea maiti ambayo kwamba watu wanashughulikia kumuhifadhi. Nasema athalith, na jambo la tatu anasema yastahabu an yuqaf, inapendezwa mtu kusimama lilmashi lilmayit, kusimama kutembea, yani mtu asimame pale maziarani. Imependekezwa mtu asimame maziarani ikiwa watu baada dafni, baada ya kufanyaje, ya kumzika maiti, baada ya kumzika maiti, ala kabri, katika kaburi lake, wayad'u lahu bilmaghfira, na aombewe maiti kama yule msamaha. Imependekezwa watu kusimama wawe ni wenye kufanyaje, kumwombea maiti kama yule msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni mja ambaye kwamba ameishi katika ulimwengu huu na amefanya mingi mingi yanayowaudhi wanadamu, vile vile pia yanayomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu anapoondoka katika mgongo wa ardhi, hakuna kitu kitakachomnufaisha yeye isipokuwa ni dua za ndugu zake Waislamu, wawe ni wenye kukithirisha kumwombea maiti kama yule dua, lakini si watu kuasisi siku ya kwanza au siku 7 au siku 40 kwa ajili ya kumwombea maiti kama yule. Haya hayajathubutu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa thabata li anna an-nabii sallallahu alaihi wasallam amara bidhalik, imethubutu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamrisha watu wafanye mambo kama haya. Wa amma salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam inda idkhali almayyit, ama kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kufanyaje, ya kumzika maiti, fi qabri, katika kaburi lake, fala na'lam aslan, wanasema haya hayajulikani asli yake, hayajulikani asli yake. Na haya ni maneno wameyazungumza wanachuoni akiwemo kiongozi wao Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Nafikiri niliwatajia hiki kitabu Ijumaa mbili zilizopita, na hichi ni kitabu ambacho kwamba kimekaliwa na wana wazuoni, wale wana wazuoni wa kisunna ambao kwamba wanajulikana ni wazuri katika kutoa fatwa na hawaendi kinyume na dalili katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wala katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya maneno hayana shaka, ni maneno ambayo kwamba hayajathubutu katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wala katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yeyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuasisi siku ya kumwombea maiti, afahamu ya kwamba dua ile haimsaidii maiti ambayo kwamba amemlenga, wala yeye mwenyewe hatapata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali atakwenda kurejeshewa mwenyewe siku ya Kiyama, na hii itakuwa ni hasara kwetu sisi Waislamu ambao kwamba tunakuwa ni wenye kufanya masala kama hayo. Ndugu Waislamu, kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali